Uganda imeripoti visa 4 zaidi vya maambukizi ya korona na kufikisha idadi ya watu 18 ambao wameambukizwa nchini humo. Rais Yoweri Museveni amesema visa zaidi vya maambukizi vimethibitishwa baada ya watu 197 waliowasili nchini humo kutoka Dubai kufanyiwa vipimo. Wengi wa waliopatikana kuambukizwa korona nchini Uganda waliingia nchini humo kutoka Dubai. Biashara zimefungwa kote Uganda, maafisa wa jeshi na polisi wakitekeleza amri ya Rais Yoweri Museveni ya maduka kufungwa na usafiri wa umma kusitishwa kwa muda wa wiki 2 kuanzia Jumatano. Kuna wasiwasi kwamba ukuaji wa uchumi umeanza kupungua huku watu wasio na mapato maalum ya kifedha wakiwa hawajapata msaada wowote kutoka kwa serikali. Maafisa wa polisi na jeshi wameshutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia nchini humo katika kutekeleza amri ya watu kukaa makwao. Rwanda imetangaza visa 9 zaidi vya maambukizi ya korona na kufanya idadi ya watu ambao wameambukizwa hadi sasa kuwa 50 katika muda wa wiki 2 tangu kisa cha kwanza kiliporipotiwa. Kati ya watu waliothibitishwa kuambukizwa korona nchini Rwanda, 5 waliingia nchini humo kutoka Dubai, mmoja kutoka Uholanzi na mmoja kutoka Marekani. Watu wote waliwekwa sehemu maalum walipowasili Rwanda kuepusha virusi hivyo kusambaa kwa watu wengine. Taarifa ya Wizara ya Afya inasema kwamba watu wengine wawili walipata maambukizi ya ndani mwa nchi. Rwanda imefungua hospitali 3 ndogo kuwashughulikia wagonjwa wa korona. Hospitali moja ipo Kigali na nyingine ipo kusini mwa nchi. Wizara ya Afya imesema afya ya wagonjwa wanaopokea matibabu inaimarika na wengi hawaonyeshi dalili.